Mimi naitwa Joseph Raymond, namwakilisha meneja wa mkoa wa Tanga. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyofahamu, ni jukumu la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi wake. Huduma hizo ni kama miundombinu ya barabara, huduma za afya, shule, ulinzi na mengineyo. Katika kutekeleza majukumu yake ya kutoa huduma kwa wananchi, serikali inakuwa na mipango ya muda mrefu na mipango mifupi. Inakuwa na mipango ya miaka 50, miaka 25, miaka 5 na kutekelezwa katika mwaka mmoja mmoja. Sasa ili kutekeleza mpango wa mwaka mmoja ambao unakuwa unalenga pia ile mipango ya muda mrefu, serikali inakuwa na plan ya mwaka, na ile plan ili kuitekeleza sasa lazima iwe na budget, kwa maana ya mpango wa mapato na matumizi. Mpango huu na bajeti hii hujadiliwa na kuamuliwa na Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa katika ile budget kunakuwa na mambo mbalimbali yanabadilishwa. Kunakuwa na marekebisho ya sheria za fedha ili sasa kuweza kuendana na ile budget. Na yale mabadiliko yanalenga kuongeza pato la serikali, yanalenga kuzuia au kupunguza matumizi ya bidhaa ambazo zina athari ya sheria na taratibu mbalimbali za ukusanyaji kodi zinazotokana na bajeti ya serikali. Inakuwa ni muhimu sana sasa kuita wadau mbalimbali, kuzungukia wadau mbalimbali ili kuwapa elimu kuhusu mabadiliko yana athari gani katika ukusanyaji wa kodi. Ukipata sasa uelewa pamoja, utekelezaji wake utakuwa ni mrahisi na hata sintofahamu ya hapa na pale itapungua. Iko sehemu ambayo kodi imeongezeka, lakini pia ziko sehemu ambazo imetokea nafuu, kwa hiyo sasa inatokea balance. Jinsi nilivyowatazama, mahali ambapo wanaonekana wamefurahi ni kwenye adhabu inayotolewa kwa mtu ambaye anakutwa kwamba hajatoa risiti. Wanaonekana kwamba sasa inaenda kwenye, inakuwa ya nzuri zaidi. Wanaona kama vile iko fair namna nilivyowatazama. Ndio.
Sasa ile atalipa mwenye nyumba. Kwa hiyo namna gani tunaona sasa wafanyabiashara wataenda kupata nafuu kubwa, ambayo hiyo kodi ya mwenye nyumba ilikuwa ni tatizo kubwa sana, kwa sababu ukiilipa, ukienda kumkata mwenye nyumba kwenye hela zake hataki. Lakini sasa hivi serikali imesema sasa wafanyabiashara hiyo kodi atalipa mwenye nyumba mwenyewe. Kwa hiyo tunaona namna gani Tanga na Tanzania kwa ujumla tunaenda kufaidika na sheria hizi za kodi mpya zilizoanza kufanya kazi tarehe 1 mwezi wa 7.
Kwa ufupi sana, ni sheria gani ambayo ilikuwa inaumiza wafanyabiashara wa Tanga? Kwa ufupi sana.
Sheria ambayo ilikuwa inaumiza wafanyabiashara wa Tanga ni ile faini ya milioni 4.5. Kuanzia milioni 3 mpaka milioni 4.5. Serikali imeishusha kabisa. Ilikuwa faini ya kutokutoa risiti. Sasa serikali imeshusha, haina maana kwamba sasa tusitoe risiti. Kwa mimi nitoe wito kwa wafanyabiashara wote wa Tanga na Tanzania, tutoweni risiti kwa hiari, ili kusudi sasa utulivu huu ambao mama anatufanyia Mheshimiwa Rais uendelee kutamalaki, isije kaona sasa tumeshushiwa hii faini, isije kawa shida sasa kwamba tusitoe risiti tena. Kwa hiyo tutoweni risiti ili watu watulie maofisini, wafanyakazi wa TRA watulie maofisini, sisi tufanye kazi.
Ilikuwa milioni 4, sasa hivi imekuwa ngapi?
Sasa hivi imekuwa unachajiwa asilimia 20 ya kilo ulichokwepa au shilingi milioni 4, milioni 1.5 kulingana na thamani ya mzigo.
Kwa serikali, kwa sababu serikali huwa inatoza kodi katika faida ambayo inapatikana kwa mfanyabiashara.
Kwa hiyo kwa kuondoa hizi changamoto mbalimbali ambazo zilizokuwa zinawakabili wafanyabiashara, hii itaweza kuleta tija pia kwa serikali. Lakini haitoshi, tumeona pia kulikuwa kuna kipengele ambacho cha SDL kwa wafanyakazi, kwa taasisi au kwa makampuni ambayo yana wafanyakazi ambao wako chini ya wafanyakazi 10, walikuwa wanatakiwa wafaili ritani za SDL. Na kama ikitokea umechelewa kufaili ritani, basi unakumbana na adhabu. Kwa hiyo kwa mabadiliko haya mapya sasa imesikia kile kilio ambacho kilichokuwa kikiwasilishwa na wafanyabiashara na imekuja kuondoa kwamba kuanzia sasa itakuwa hakuna tena kufaili ritani na adhabu pia itakuwa hamna. Kwa hiyo nao pia imekuja kuleta nayo faraja kwa wafanyabiashara. Ahadi yangu kwamba mimi naahidi nitakuwa mzalendo, ingawa niliko mzalendo lakini nitazidisha na ule uzalendo wangu, kwa sababu moja, mimi mwenyewe nitakuwa ni kiigizo chema, alafu vile vile pia nitaweza kuwashawishi na wafanyabiashara wenzangu na nitawapa elimu ili waweze sasa kuona umuhimu wa ulipaji wa kodi na waone umuhimu wa kuisaidia serikali katika ukusanyaji wa mapato kwa hiari bila ya shuruti. Tunapokuwa wazalendo tunajenga nchi yetu.
Tumeona kuna mabadiliko. Mabadiliko ya sheria zinapobadilika, ujue kuna changamoto pia zinatokea. Mabadiliko mengi tulioambiwa kuhusu wazee kuondolewa kodi, lakini pia tukazungumzia wazee hawa kwa aina gani wanaondolewa kodi. Tunapongeza pia wazee kuondolewa kodi, lakini tuwajue wazee wa aina gani. Miaka 60 lakini anaweza kuwa ni mtu mwenye gari yake, mwenye nyumba yake, milo yake inatosha. Lakini tuje tufanye survey huku chini, tujue msamaha huu unakwendaje, kwa sababu wazee wengi walipata tu kusikia kwamba kuna msamaha wa kodi, lakini wakiandika barua hazijibiwi. Kwa hiyo na hili nalo tumelizungumza kwa marefu sana, kwa sababu wazee huko chini wanalalamika, lazima kipatikane majibu. Na la pili, tumezungumzia masuala ya kodi ya pango. Pamoja na kwamba itaondoka hapa itakwenda kule, wakati ya kuanza kwenda kule ujue tutaanza kuvurugana, wakati wananchi walikuwa wameshatulia, wameshakubali na walikuwa wanalipa kiurahisi. Kwa hiyo mambo mengine pia yafanywe kiutaratibu ili yasituchanganye. Maana ofisini kama wanapokaa na sheria hawaziteremshi chini, wawapike kwanza watu wa chini waelewe ndio watekeleze. Ukitekeleza kabla kuniambia lazima nitalalamika, hata kama kutakuwa na faida kwangu, lakini nitalalamika kwa sababu sijui faida yake. Kwa hiyo tunaomba viongozi basi wasikae huku ofisini, wateremke waende kwenye ngazi za vijiji, mitaa, tuweze kuongea pamoja ili tuweze kulijenga taifa letu salama. Ajikubali kulipa kodi, kwa sababu kodi ndio itatuletea mazao, kututengenezea barabara, kununua dawa, kufanya vitu vingi tu. Lakini kama hatutajikubali, hatuwezi kutekeleza, tutakwenda upande wa pili, tutalalamika. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba haya tulioambiwa yatazidi kutia nguvu zaidi ya utekelezaji ambao wa sasa hivi tunapewa. Na haina shida hii kwa wajasiriamali.